Wafilipi 2 Yesu akajifanya, Wafilipi 2:5 Yesu akajifanya hana utukufu, wakamfanyia dhihaka mpaka kwenye msalaba. Vile Freemason mnainuka na kujitoa. Tunashukuru Mungu Freemason na Illuminati na waganga. Juzi kuna mganga alinitumia vyombo zake je anafanyia kazi kunitisha. Sitishi hizo vitu bwana. Ikiwa Mungu ndiye amekuumba wewe na mimi namwabudu huyo Mungu, wewe ni kanini kwa Mungu? Ni kainzi kwa Mungu wewe mganga. Wewe Freemason ni kainzi kwa Mungu. Kitu najua takatari mnajua kufanya kutuma roho ya uzizi ili kuchafua ndio Mungu aache watu wake. Lakini ujue Mungu ni wa msamaha. Hata mkichafua na hizo na ushoga wenu na uzizi wenu, Mungu anarudia kanisa lake. Mtapoteza tu wenye imani potofu, wale ambao walikuwa wanaabudu Mungu ndio wapate pesa, wenye walikuwa wanaabudu Mungu ndio Mungu awapatie utajiri, ndio Mungu awapatie ndoa, hao ndio mtapoteza tu. Lakini sisi ambaye tunamwabudu Mungu ndio tunampenda, hata tufike mwisho kiasi gani, atabaki kuwa Mungu. Lakini ambao walikuwa wanaabudu, hey, nimeenda kuokoka sasa ndio nikuwe tajiri, nimeokoka ndio nisipate matatizo. Wale ni wenye imani, ndio maana Mungu ameruhusu hayo, hao ndio mtapita nao. Lakini wenye wanamwabudu Mungu juu tunamjua, hatuna mashaka na tunamjua, tunamuelewa, tunajua tabia za Mungu, tunajua tabia zake, hamwezi tupoteza na hamwezi wapoteza. Na watoto wangu mimi ambaye nimewafundisha, hamwezi wapoteza. Wanafunzi wangu, mimi sina washirika na wanafunzi, hamwezi wapoteza. Na moto unakuja juu yenu. Farao, moto unakuja juu yenu. Farao alitusi mpaka Mungu akasema, Mungu huyo Mungu ni nani? Hata mimi nimheshimu. Vile Chief Goodlive unafanya. Hiyo tunajua iliandikwa, kuna kitu mgeni Chief Godlove ambao unafanya, tunaijua. Kitabu cha Ufunuo, hata hizo makafara unatoa, tulishaambiwa kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana. Hizo vitu unaongea yote na kujivuna na hizo kiburi, tulishaambiwa katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana, Revelation. Hata hii ambayo mnaona ambaye Katoliki, hizo makafara, hizo kilemba, hizo ufalme nini, hizo vitu tulishaambiwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Revelation tulishaambiwa. Maybe wenye wasomi Biblia ndio mtawapoteza. Lakini sisi ambao tunajua neno hamwezi tupoteza. Hakuna kitu kigeni duniani. Hakuna. Wakati wa mwisho Biblia ilisema, hata Chief God anasema tumambo na pesa si. Biblia inasema kwamba wakati wa mwisho watapanda pesa watamwacha Mungu wao. Sijui wewe umekuwa wa kwanza kupotoka. Tulishaambiwa hakuna kitu kigeni duniani mnatuambia. Biblia ilishatoa. Mmejaribu kuficha Biblia lakini tunaijua kwa kichwa. Mmejaribu kwa mpaka mmetoa zenu lakini tunaijua kwa kichwa. Ha? Lakini Mungu anakuja. Usisahau alikaa kwenye msalaba Yesu. Mkamzika. Alikaa, haikupita siku 3 alifufuka. Aliporudi mkasema ameibiwa. Anarudi na yuko na anawaangalia tu akinyamaza. Mlikamata vijana wetu mkawatia roho ya kupiga mpaka wa baba wazazi wao, kupiga mpaka president wao, mkatuma roho ndani yao. Tunaondoa hiyo roho kwa vijana. Umoja, upendo katika taifa letu inarudi. Mkaenda watoto kule shuleni, mkajaribu pia wakatusi vya president, upendo wa Kenya unarudi. Na Kenya mwezani nayo bwana. Kenya ni nchi inamwabudu Mungu, imetabiriwa katika maandiko. Kenya ni nchi, mna muda kidogo sana, potezeni ingi, lakini nchi yetu ambapo Mungu ameipenda na Mungu anaipenda. Kuna watumishi ambao wanaomba, nyinyi watumishi ambao mnaomba, God bless you. Mungu awabariki, Mungu awatende mema, tushikane, tuzidi kumwabudu Mungu, maana Mungu yuko na anatenda. Usipotoshwe, Mungu ni mwaminifu. Amen. Umoja unarudi katika taifa letu, na Mungu anarudia taifa letu. Mungu hajatuacha, Mungu anatupenda na yuko pamoja na sisi. Haijalishi unapitia mambo gani, Mungu anakupenda. Amenituma nikuambie hivyo leo.